Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni katika darasa za Maalim Abalhasan Jumari, mtaalamu wenu wa elimu za namba na kutafsiri ndoto mbalimbali na kutatua shida mbalimbali zinazohusiana na maisha yetu ya kila siku. Ikiwa tuna utaratibu wetu wa kuelezea matukio kwa kila mwezi, yani mwezi ule wa kinyota, ambapo imeanza tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2025, itaishia tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka 2025. Tukianza na nyota ya kwanza ambayo ni Kondoo. Kipindi hiki mtapokea zawadi nyingi, furaha zitaongezeka, upendo, zawadi hasa za nguo, lakini pia harakati za katika maisha. Ile mipango uliokuwa unafikiria ni wakati mzuri sasa kufuatilia na utafanikiwa ikiwa hauna mikosi. Lakini pia vile vile yale mambo yanayohusiana na bahati, wale wanaotaka kucheza michezo kufanikiwa, watu wanaotaka kuanzisha biashara, kuwekeza katika biashara na mambo kadha wa kadha, ni wakati mzuri, lakini pia inatakiwa upewe ushauri. Taib. Na nyota ya pili ambayo ni nyota ya Ng'ombe, kipindi hiki wasiwasi utakuwa ni mwingi, lakini kwa wale wanaotafuta ajira ni wakati mzuri wa kufuatilia ajira zao, watafanikiwa ikiwa hawana mikosi. Na pia vile vile ni kipindi cha kuachwa. Unayo nafasi kubwa ya kuachwa na mpenzi wako, kuachishwa hata kazi pia, kuachwa katika ushirika ambao ulikuwa nao. Ni wakati ambao utaleta wasiwasi mkubwa katika shughuli zako unazozifanya, iwe kazi, biashara, mambo kadha wa kadha yatakuwa na wasiwasi katika kipindi hiki. Na nyota ya tatu ambayo ni Mapacha, ni wakati mzuri wa kushirikiana na watu, lakini uwe mwangalifu kwa sababu kuna migogoro itakayojitokeza hasa kwa wale waliokuwa katika mahusiano au kwenye ndoa, mtakutana na mambo kama hayo. Lakini unayo nafasi kubwa ya kupoteza kitu chako au kuibiwa. Kwa hiyo ni vizuri mkawa waangalifu. Na wale ambao walikuwa wanakusudia kufanya malengo yao, ni wakati mzuri kutekeleza yale makusudio walikuwa wanayo. Na kwenye mapenzi ni wakati mzuri wale wanaotafuta, yule utakayempata ndio atakayekuwa amehusika zaidi, yani ndio chaguo lako kwa zile sifa, lakini ni vizuri pia ukamwangalia katika maangalizi yetu ya kinyota. Na madeni ambayo unadaiwa ni wakati mzuri pia ukalipa, na utapata mialiko ya hapa na pale, na wale waliokuwa wanakudai pia watahitaji pesa zao walipwe. Na nyota ya nne ambayo ni nyota ya Kaa, wasiwasi utakuwa ni mkubwa zaidi, na mambo mengi ambayo yatakayopelekea kuleta sababu za kuingia kwenye majanga au matatizo au hatari ni mkubwa. Mtaibiwa, kuibiwa, mtaibiwa, na magonjwa pia yataongezeka, na siri nyingi ambazo zilizokuwa hazijulikani au vitu ambavyo utakavyofanyiwa vya viini macho vitajitokeza zaidi. Na mambo waliokuwa wanatarajia kupata manake hautopata. Kama ulikuwa umewekewa ahadi, basi ujue zile ahadi zako hazitotekelezwa. Na nyota ya tano ambayo ni nyota ya Simba, ni wakati mzuri utafanikiwa. Safari za kwenda mbali pia utafanikiwa, lakini ni wakati wa kusikilizwa haja zako na kutekelezwa. Hii kutekelezeka kwa haja au kufanikiwa kwa mambo, mara nyingi nimekuwa nimeeleza ni kwa wale ambao waliokuwa hawana mikosi. Unapokuwa na mikosi, basi na mambo yako mara kwa mara yatakuwa hayatimii, kwa ni vizuri ukapata utatuzi wa kuondosha hiyo mikosi. Tayib. Na nyota ya sita ambayo ni Mashuke, ni kipindi cha kupata heshima kubwa, kupata vyeo, kupata kazi kubwa, faida kubwa katika biashara zako au shughuli zako, na kupata umaarufu au kuonana na watu waliokuwa maarufu. Lakini pia utegemee kupata heshima, utapata heshima kubwa. Na nyota ya saba ambayo ni Mizani, ni kipindi kizuri kupata matumaini, furaha, kuongezeka kwa marafiki, kupata misaada, kupata hifadhi. Wale waliokuwa na matatizo au walikuwa na mashaka, basi wajue wanayo nafasi nzuri ya kupata zile hifadhi zao. Na pia mialiko, mtapokea taarifa nyingi za kuhudhuria mialiko au shughuli mbalimbali ambazo zitaleta furaha kama nilivyoelezea, kuongeza marafiki, misaada pia.
Na nyota yetu ya nane ambayo ni Nge, kipindi hiki mambo mengi yatakuwa sio mazuri, utapata huzuni, utafikiria maisha. Wale waliokuwa wako kwenye ndoa wenzao watakuwa wanasumbua kutokamana na magonjwa atakayokuwa nayo, lakini huzuni zitakuwa ni nyingi zaidi. Na vitu vingi vitabadilika. Kuna hatari ya kupata kesi au kuwekwa lock up na kuletewa maneno ya uongo uongo yatajitokeza zaidi. Kwa hiyo ni wakati wa kuwa mwangalifu zaidi. Na nyota yetu ya tisa ambayo ni mshale, ni kipindi kizuri kuangalia maisha yako au kupangilia mipango yako inayohusiana na mambo yako ya kimaisha, na ni wakati mzuri pia kwenda kuangalia afya. Wale waliokuwa wana magonjwa ambayo yalikuwa hayajulikani, basi wajue sasa ni kipindi kizuri cha kujulikana ugonjwa huo na kupata utatuzi. Lakini pia ni wakati mzuri kuwatembelea ndugu, kuwasaidia ndugu, yani dada, kaka, hata watoto zao, marafiki pia, majamaa, ni wakati mzuri. Pia vile vile utegemee kupata huzuni kwa wale wasaidizi wako au wale unaowasimamia, utegemee kupata huzuni kubwa. Lakini mna nafasi ya kuanzisha hata biashara, mna nafasi ya kwenda kuomba ajira, mna nafasi ya kuanzisha jambo lolote katika mambo yenu yanayohusika na nyinyi wenyewe. Taib. Na nyota ya 10 ambayo ni nyota ya mbuzi, ni kipindi kizuri kupata vyeo au kuomba cheo. Na hii ninaposema kuomba cheo, maanake ziko dua maalumu, ziko shughuli maalumu za kufanya, kusikilizwa au kufikiriwa kupata vyeo katika kazi zenu, katika nafasi zenu za kazi. Lakini pia ni wakati mzuri kununua. Kama ulikuwa umepanga kununua vitu, basi ni vizuri ukatekeleza. Na watakuja watu kuhitaji misaada, ni vizuri ukawasaidia. Misaada huwa ni kadiri ya ule uwezo uliokuwa nao. Kama una uwezo wa kutoa milioni, toa milioni. Kama una uwezo wa kutoa 500,000, toa. Yaani una uwezo wa kutoa 10,000, toa. Lakini usio una uwezo wa kutoa milioni ukatoa 10,000, maanake unaona kabisa ni kiwango ulichotoa na nafasi ulionayo kuna utofauti, tutaita ni ubakhili. Kwa hiyo ni vizuri mkaweza kutoa kutokamana na zile nafasi zenu. Zile nafasi zenu mnapozitumia vizuri, haswa kwenye kutoa, tunaamini kwenye kutoa kunaongeza baraka. Baraka ni msaada. Mwenyezi Mungu anakuingizia msaada kwenye mambo yako ukaweza kufanikiwa zaidi. Kwa hiyo unapotoa wewe toa, wala kama wanavyosema Waswahili, toa usingojee shukurani. Kwa nini? Kwa sababu anayekuongezea huo ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atakukutanisha, atakuunganisha na wale ambao watakuwa ni msaada kwako. Usitegemee kwa yule uliyomsaidia ndio iwe kiunganishi kwa kile unachotaka. Huo si utaratibu wa kutoa. Unapotoa jua tu Mwenyezi Mungu yupo na atakusaidia. Naam. Na pia vile vile katika hii nyota ya mbuzi ni wakati mzuri wa kujua mwisho wa kila jambo. Utajua sasa hatima ya jambo lako. Kama ulikuwa na mpenzi utajua mtakuwaje. Kama ilikuwa na biashara utajua kama unapata hasara au faida, utajua. Kama ni kazini kulikuwa migogoro utajua sasa mgogoro wako hatima yake ni nini. Huwa iko hivyo. Na nyota ya 11 ni nyota ya ndoo. Kipindi kama hiki ni kipindi kizuri ukafanya safari za hapa na pale, na ni kipindi ambacho uwe mwangalifu zaidi kwa taarifa zile utakazoletewa, kwa sababu vitu vingi una nafasi kubwa ya kuharibikiwa kwa sababu ya kutokuwa mwangalifu. Na zile tabia ulizokuwa nazo nyinyi watu wa nyota ya ndoo ya kuwa mnakurupuka, yani mnakuwa mnakwenda tu bila kufikiria kwa sababu tu umeshawishika, ni kipindi cha kuwa sasa mwangalifu mara mbili. Yani uwe mwangalifu sana wa kila jambo unalolisikia au kuletewa, uwe ni mwangalifu. Umeletewa biashara, kagua. Umeletewa taarifa, zichuje taarifa hizo ili usielekee katika kuharibikiwa. Lakini pia ni wakati mzuri wa kuchunguza zile ndoto zenu, kupata tafsiri ya zile ndoto. Ndoto faida yake kubwa huwa inaleta ujumbe katika maisha yetu. Umesahau kitu inakukumbusha, umetaka kufanya jambo inakukataza kama halina faida na wewe, au kuna jambo hutaki kulifanya inakuja mwongozo ili uweze kufanya jambo hilo.
Taib. Na nyota ya mwisho ni samaki. Samaki katika kipindi chetu hiki cha matukio ya nyota ambapo tumesema ni kuanzia tarehe 2 ya mwezi wa 3 mpaka 2020, yani 2025 mpaka tarehe 2 ya mwezi wa 4 mwaka 2025 ambao ni mwaka huu. Matukio ya nyota ya samaki ni wakati mzuri sasa kununua viwanja, mashamba, kujenga, ni nafasi nzuri, lakini pia kuchunguza pale mnapokaa makazi yenu, mchunguze maeneo mnayoishi. Kuna vitu vitakuwa vimepotea, lakini mna nafasi kubwa ya kupata vitu hivyo, na pia mtadhulumiwa, mtapokonywa vitu ambavyo mlivyokuwa navyo. Ni vizuri mkawa waangalifu na wenye subira zaidi. Zile tabia za kukata tamaa zitajitokeza, lakini ni vizuri pia mkawa watulivu zaidi. Tunaposema kuwa mtulivu, si kwamba hakuna kitu utachokifanya wakati unasubiri. Kitu cha kufanya wakati unasubiri ni kufanya maombi, kumwomba Mwenyezi Mungu akurahisishie jambo hilo, na kufanya matatuzi ya kila jambo ambalo unaona kwako itakuwa ni njia sahihi ya kupata ufumbuzi wa jambo hilo. Kwa hiyo kwa haya namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunisikiliza, na ndugu zangu wale waliokuwa katika ibada ya swaumu, nawatakia swaumu yenye kukubaliwa. Tufanye ibada kwa bidii tena kwa ikhlasi, tuwe ni wenye kufanikiwa zaidi. Na wale ndugu zetu katika kuzaliwa ambao hawapo katika ibada ya swaumu, ni vizuri wakaendelea kuwaheshimu wenzao wako katika ibada na kupendana zaidi. Asanteni sana. Ni mimi mtaalamu wenu Maalim Abalhasan Jumar, mtaalamu wa namba na elimu ya kutafsiri ndoto mbalimbali na utatuzi mbalimbali. Karibuni.